Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Sisi kama Wizara ya Kilimo tuna malengo. Lengo la kwanza, kuongeza ukuaji wa sekta ya kilimo kufikia 10% ifikapo 2030. Lakini vile vile tuna lengo la kuongeza mauzo nje ya nchi kutoka 1.3 billion kwa sasa hivi mpaka kufikia 5 billion ifikapo 2030. Lakini kama Wizara ya Kilimo tuna jukumu la kutengeneza ajira milioni 3 ifikapo 2030 kupitia sekta ya kilimo. Hatuwezi kuyafikia haya bila kutumia vizuri utaalamu wa wataalamu ambao wanazalishwa kwenye vyuo vyetu including chuo cha SUA. Kwa hiyo moja au lengo la maafikiano au makubaliano haya kupitia MOU hii ni kuhakikisha Wizara ya Kilimo tunatumia vizuri vyuo vyetu ili kuyafikia haya malengo ambayo tunataka kuyafikia. Nitoe mfano mdogo tu. Chuo kama cha SUA kila mwaka kinazalisha wahitimu. Lakini ukiangalia kwenye changamoto za Wizara ya Kilimo ambazo tunazi kama vipaumbele vyetu, moja ni eneo la extension services. Lakini tuna vijana wengi wanazalishwa ambao hawana ajira. Kwa hiyo kupitia mashirikiano haya tutaweza pia kuwa na namna ya hata kama sio kazi za kudumu, lakini namna gani tunatumia wanaozalishwa kupitia vyuo vyetu kuweza kutoa huduma kwa wakulima wetu. Tunaamini kabisa kwa mfano mdogo huo tutaongeza tija, lakini ukiongeza tija maana yake vile vile utaongeza ajira, lakini vile vile utaongeza export value kwa maana mauzo nje ya nchi. Kwa hiyo sisi kwetu ni eneo ambalo lina kipaumbele kikubwa sana, na nikuhakikishie Profesa kwamba tutahakikisha yote ambayo tumekubaliana kwenye MOU hii, sisi kama Wizara ya Kilimo tutayatekeleza kikamilifu ili kuhakikisha kwamba lengo la Wizara ya Kilimo kuongeza ajira, kuongeza uzalishaji, lakini vile vile kuongeza mapato ya nchi ambayo itachangia kwenye kukua kwa uchumi wa nchi hii, yote yatafanikiwa. Na tunafanya yote haya ni kwa ajili ya kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais, ambayo Mheshimiwa Rais kilimo kimekuwa ni miongoni mwa sekta ambazo za kipaumbele. Kwa hiyo ili kuthibitisha kipaumbele huo, kwa lazima tuwe na mashirikiano namna hii kuhakikisha kwamba tunaboresha uzalishaji pamoja na manufaa yote yanayotokana na sekta ya kilimo.
Mimi la kwanza ni chukue hii nafasi kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Hussein Bashe, mbunge na waziri wetu wa kilimo, kwa nia yake thabiti kama ulivyosema Katibu Mkuu, ya kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba Wizara ya Kilimo pamoja na Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo tunahitaji kuzidisha ushirikiano wetu kwenye kusukuma sekta ya kilimo ya nchi yetu. Katibu Mkuu, niseme haya makubaliano ni mwendelezo tu wa ushirikiano ambao tumekuwa nao, ila kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Bashe, lakini vile vile na Baraza la Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, tumesema tu turasimishe hiki ambacho tumekuwa tukifanya kwa kweli kwa muda mrefu, kwa sababu wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo wamekuwa wanatumia taasisi hizo chini ya Wizara ya Kilimo kwa ajili ya mafunzo yao ya vitendo kwa miaka mingi. Lakini vile vile watafiti wa Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine wamekuwa wanashirikiana sana na watafiti kutoka taasisi ya TARI ambayo ni taasisi ya utafiti ya Wizara ya Kilimo kwa muda mrefu. Lakini vile vile kuna hii dhana mpya ya BBT ambayo kwa kweli ni pongeze wizara kwa kufikiria jinsi ya kuwahusisha vijana kwenye shughuli za kilimo. Na sisi kama wazalishaji wa vijana ambao wana utaalamu, tunadhani ni nafasi yetu, nafasi kubwa tukishirikiana na Wizara ya Kilimo kwenye kusaidia kutimiza malengo makubwa ambayo wizara imejiwekea kwenye hii program ya BBT. Na Katibu Mkuu, niseme sisi kama chuo tumeanza, ya kwetu haikuwa inaitwa BBT, ilikuwa inaitwa tu ni atamizi au incubator, lakini sisi tumeanza kwenye mazao ya horticulture ambayo tuna screen house 100, tumekuwa tunaweka pale vijana wanajifunza kwa vitendo, na ni program ambayo si ya ubaguzi, sio ya wanafunzi wanaosoma tu Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, lakini ya vijana wa Kitanzania. Kwa hiyo kwenye haya makubaliano sisi tumeikaribisha wizara kuja vile vile kuwa sehemu ya hiyo program ambayo tulionayo, lakini nishukuru kwamba wizara vile vile imekaribisha Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kuwa mshiriki Kwenye kutekeleza BBT ambayo wizara imeshaianza. Na mimi nichukue hii nafasi kutoa ahadi kwamba chuo chetu tumejipanga kwenye kutekeleza haya makubaliano, kwa sababu tunafahamu wakati fulani mnaweza mkasaini makubaliano na yakawa yakabatili, lakini katibu mkuu na watendaji wa Wizara ya Kilimo, lakini na Mheshimiwa Waziri, mimi niwape uhakika kwamba chuo chetu tumejipanga na tutatekeleza haya makubaliano kama yalivyo, lakini vile tuko tayari kwenda zaidi ya ambacho tumeandika kwenye haya makubaliano ambayo tumeyasaini leo. Na nichukue hii nafasi kuwakaribisha wafanyakazi wa wizara, viongozi kuja kutembelea chuo chetu angalau kuona yale mambo ambayo tumeanza kuyafanya. Baada ya kusema hayo, niwashukuru tena, asanteni sana.
Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.